Aliyekosa kufanya mtihani wa KCSE kutokana na ukosefu wa usalama katika kaunti ya Baringo. Hii ni kwa mujibu wa katibu katika Wizara ya Elimu Julius Jwang aliyesema kuwa watahiniwa wote wanaendelea kuandika mitihani kutoka shule zao, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Sharon Baranga.
Ni siku ya pili tangu watahiniwa wa kidato cha nne kuanza kuandika mtihani wa KCSE. Hii leo katibu katika Wizara ya Elimu alikuwa katika kaunti ya Baringo ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya habari kutokana na ukosefu wa usalama. Kinyume na vile mipango iliwekwa awali ya kushikanisha baadhi ya vituo vya kufanya mtihani, watahiniwa wanaendelea kufanya mtihani katika shule zao baada ya hali ya usalama kuimarishwa.
Despite the reports that have been coming out earlier, all the centers, all the learners are sitting exams in their schools. No school, no center has been moved because of insecurity. The learners are sitting exams in their schools. Security has been beefed up, and we don't take it for granted. We appreciate the multi-agency team and the work that they've gone through to ensure that the learners sit the exams in their centers and safe.
Kwa upande mwingine, serikali imewahakikishia wananchi kuwa watawasilisha matokeo ya haki kwa kila mtahiniwa ambayo haitakuwa na udanganyifu. Waziri wa Elimu alisema kumekuwa na visa vichache vya majaribio ya kuiba mtihani, lakini washukiwa hawakufaulu. Wakati huo huo, aliwarai watahiniwa wawe na nidhamu wakati huu ambapo wanafanya mtihani.
While we are frisking our children before they go to the classrooms, let us ensure that they are not holding large amounts of money in their pockets. We were able to track some students who had unnecessarily large amounts of money in their pockets for reasons which were best known to themselves. Yesterday, as you are aware, we caught certain phones in school which were communicating with other agents outside, and it is very, very easy to compromise our people inside the examination hall if students are holding large amounts of money. I've also asked the police to watch and check the center managers who carry hundreds of thousands of shillings in cash during the examination process. They should actually handcuff such teachers immediately, because if you are going to superintend an examination, there is no reason why you should be having 200,000, 300,000 shillings in cash.
Hata hivyo, baadhi ya walimu wakuu wanaripotiwa kutafuta njia mbadala itakayowawezesha kuiba mtihani.
Certain students who request for large print don't require them, and therefore these large prints are used to try to cheat in these examinations. So if you are in one of those schools where you ask for large prints and your students don't require them, and therefore you get extra papers in the form of large print, then we are going to catch up with you. And that, like I have said, it's a matter of choice.
Leo watahiniwa walifanya mtihani wa hesabu na Kiingereza. Hapo kesho watakuwa wanafanya insha ya Kiingereza na karatasi ya pili ya somo la kemia. Sharon Baranga, TV47.